Mradi huu unakadiriwa kutumia trilioni 6.5 na mpaka mwisho wa mwezi Novemba serikali imemlipa mkandarasi trilioni 4.5 ambayo ni kama asilimia 70 za mradi. Fedha za mradi huu ni fedha za kodi zetu wa Tanzania, na mradi haudaiwi certificate yoyote pending, kwa sababu mkandarasi akijenga analipwa akileta certificate, hatudaiwi certificate pending. Mradi huu umeajiri watu 12,275 hadi kufikia mwezi Novemba. Kati ya wafanyakazi hao walioajiriwa wa Tanzania ni 11,164 sawa na asilimia 90.97, na wafanyakazi kutoka nchi za nje ni 1,111 sawa na asilimia 9.1.